You see, Land Rover hawatengenezi faida kubwa sana kwenye kuuza magari, na hii ni kitu ambacho nataka mpay attention mzuri sana, kwa sababu it's very crucial na it's very true. Land Rover hawatengenezi hela nyingi sana kwenye kuuza gari, yaani faida ya kuuza gari moja kama hivi Discovery 4, Discovery 5 ni faida ndogo sana, ambayo ukiendesha kampuni kubwa kama ile pale hai make sense. Sawa. So they had to find a way ya kuweza kutengeneza faida kwenye biashara ya magari, na njia ambayo ilikuwa ina make sense zaidi ni kwenye after sale services, na ninaposema after sale services ni kwenye upande wa kuuza spare parts. Sawa. Again, hii kitu nimeongea muda, yani for a lot of times nimekisema kitu kwamba it's not personal, it's just business. Sawa. Sasa kwenye kuuza spare parts wanajigarantii vipi wao kama kampuni kwamba wao watu watakuja kununua spare wakishanunua gari? Hilo ni swala la msingi sana ambalo lazima tujiulize, kwamba tukisema tutengeneze gari ambayo ni robust, ni gari ngumu, go anywhere, do anything, kama Mjapani alivyofanya na engine na HZ. What's the assurance kwamba watu watakuja kununua spare? What if the car doesn't break? That means zile spare zote ambazo wanapanga kutengeneza zitakuwa hazina soko, si ndio? Kwa Land Rover sasa waka come up na a very very smart and clever idea ambapo sasa again ni kwamba kila kitu ambacho kipo kwenye hii gari, kila kitu, na kila kitu namaanisha kila kitu, hadi hiki kitasa hiki kilivyotengenezwa kimekuwa engineered to fail at some point in future. Sawa? And they know kabisa kwamba mimi mfano ninapofungua hiki kitasa nafunga nafungua, si ndio? To me it's nothing, ni kama katasa tu nafungua na nafunga, si ndio? Lakini huwezi amini Land Rover they know kabisa kwamba mimi hiki kitasa nikikifungua mara labda mara 200,000, funga fungua mara 200,000, hiki kitasa kinakufa. They know it. Yani from factory yani walikidesign kwa style hiyo. Sijui top cover, sijui top cover seals, ndio? Water pump, thermostat. Na sasa hii ni vitu ambavyo sasa ni very mechanical, lakini vyote vimekuwa built to fail at some point. Wanatumia model fulani hivi, kama mnafahamu kuna kitu inaitwa infinite element analysis. Watu ambao mnasoma mathematics mtakuwa mnajua hizi models. Lakini sasa hizi model, uzuri wa hizi model ni kwamba zina allow, yani zimeallow kuwa na technology ambazo zinaweza zika simulate vitu vitabehave vipi vikiwa under certain conditions, either ni stress au labda let's say pressure. Umeona kwamba mfano sisi tukisema tuna design water pump, si ndio? Hii water pump tukidesign ikiwa ya material let's say ya aluminium,